Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi semajilacaf TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka kwa habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa kinaendelea kujifua ili kuweza kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo kikosi hicho kinashiriki, hasa katika Azam Confederation Cup, lakini pia NBC Premier League na michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba kwa sasa wapo katika mazoezi na wanaendelea kujifua ili kuweza kuikabili michezo ambayo ipo mbele yao katika michuano mbalimbali na hasa hasa katika michezo ya vipolo ambayo klabu hiyo haikuweza kushiriki kwa sababu ya kupisha michuano ya Mapinduzi, lakini pia na baadhi ya michezo ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba Sports Club ratiba yake nzima kabisa ya michezo ni kuanzia tarehe 31 ambapo ataweza kuminyana na klabu ya Tembo FC katika michuano ya Azam Confederation, lakini pia siku ya tarehe 3 mwezi wa pili Simba Sports Club ataenda kuminyana na klabu ya Mashujaa FC ya kutokea huko Kigoma, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 katika uwanja wa Lake Tanganyika huko Kigoma. Lakini pia siku ya tarehe 6 Simba atakwenda katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi huko Tabora kuumana na timu ya Tabora United ama Nyuki wa Tabora. Mchezo huo utaweza kuchezwa majira ya saa 10 jioni kabisa. Lakini pia siku ya tarehe 9 Simba Sports Club ataweza kucheza mchezo wake dhidi ya Azam FC, mchezo ambao umesubiriwa kwa hamu na mchezo ulikuwa unasubiriwa kabisa kwa sababu uliweza kugairishwa katika michuano ya Mapinduzi. Hivyo basi mchezo utaweza kuchezwa siku ya tarehe 9, lakini muda na uwanja havijaweza kuwekwa wazi kwa sababu Simba Sports Club bado hajawa na uwanja ambao ni special kama uwanja wake wa nyumbani ambao anaweza akachezea michezo yake ya nyumbani, kwa sababu katika mchezo huo Simba atakuwa nyumbani. Lakini pia mchezo mwingine ni siku ya tarehe 12 mwezi wa pili 2024 ambapo Simba ataenda kuminyana na Geita Gold ya kutokea huko Geita kanda ya Ziwa, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 jioni kabisa katika uwanja wa CCM Kirumba huko jijini Mwanza, ambao ni uwanja wa nyumbani kwa sasa wa Geita Gold. Nini maoni yako mwanamichezo na mdau wa soka kuhusiana na taarifa hii na ratiba nzima kabisa ya Simba Sports Club ambayo ipo mbele yake, na unaona anakwenda kuikabili michezo yote hiyo katika ufanisi uliokuwa mkubwa, kwa sababu ni muda mrefu wachezaji hawajaweza kukutana kwa sababu walikuwa katika michezo ya kimataifa ya AFCON huko Ivory Coast. Je, ni nini maoni yako mwana michezo na mdau wa soka? Unaiona Simba ikienda kufanya vizuri katika michezo yote hiyo ambayo imeweza kuweka mbele yake, lakini pia hasa hasa mchezo wa Simba dhidi ya Azam ni mchezo ambao umesubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wanatamani kuiona Simba ikifanya vizuri katika mchezo huu, kwa sababu Azam amekuwa na changamoto kubwa dhidi ya Simba Sports Club. Simba pale anapokutana na Azam anakuwa hana ushindi uliokuwa mzuri, lakini raundi hii kocha Benchikha na uongozi wa Simba na wachezaji wamejipanga kisawasawa kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo huo dhidi ya Azam, lakini pia na Geita Gold, Mashujaa na Tabora United. Simba wanategemea kufanya mazuri na makubwa katika michuano hii na kuweza kuleta makubwa na kurudisha sifa ya klabu kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Mwana michezo na mdau wa soka, asante kwa kutazama katika channel yetu ya semajilacaf TV, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wetu kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.